Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Simamia TV? Naamini hapo ulipo una enjoy kabisa maisha, na kama basi kuna changamoto basi ndo maisha ya hapa duniani. Na hii ni 2024 na kipindi ni Makavu Live. Leo bwana, niko na Mwafrika, nataka tu ni mchallenge kidogo. Yeye kama mchambuzi wa masuala ya burudani na michezo aweze kutuambia kuhusiana na swala zima la michezo Ngara limekaaje kaaje. Mwafrika,
Yes, suala zima la michezo kwa wilaya ya Ngara, unajua sina miaka mingi, lakini kwa muda ambao nimekaa na utafuta mwaka wa tatu. Suala zima la michezo binafsi naweza kusema yani halilizishi kwa upande wangu ninavyoliona, kutokana na mazingira kuanzia miundombinu mpaka hata viongozi wenyewe wa michezo. Unaona kabisa ile hamasa hamna michezo, mpaka labda usikie kombe la diwani, kombe la mbunge, lakini ndani ya wilaya kama wilaya upande wa michezo kuweka organization au kujiorganize vizuri kwa viongozi, mimi nadhani silioni vizuri. Lakini pia tukianza kwanza na suala zima la uwanja, kuna uwanja ambao ulitegemewa uwe ni tuseme kama kimbilio na kimbilio la wanamichezo hususan mpira wa miguu na wapenda michezo wilayani Ngara, lakini imekuwa ni tofauti. Mfano pale Lemela, ule uwanja ndio ulitarajiwa uwe miongoni mwa uwanja ambao utakuwa ni viwanja vizuri, lakini kwa sasa ni tofauti. Na hata ukiangalia kama kutakuwa na picha hapo zinapita, hata ukiangalia ule uwanja jinsi ulivyo, au mtu akifanikiwa kwenda pale anaona haujakamilika na vyoo vimeanza kuharibika, vitu haviko vizuri. Lakini moja kwa moja mimi nadhani niende kwa viongozi. Tuanze viongozi wa michezo, kwa sababu kuna shirikisho la mpira hapa Tanzania TFF, ambao kila mkoa wana mwenyekiti wa michezo, lakini kila wilaya pia kunakuwa na mwenyekiti, na wilaya ya Ngara yupo mwenyekiti ambao pia huyu ni kiongozi ambao anasimamiwa na TFF, lakini vile vile kuna serikali ambao kuna wizara ya michezo pale pia ina mkono wake, inaangalia namna gani mambo yanaenda. Kwa hiyo mwisho wa siku nadhani kwa wilaya ya Ngara michezo bado sana, yani bado iko chini, ila muamko kwa wanamichezo iko juu. Watu wanapenda sana michezo, vijana wanacheza, lakini michezo iko chini sana. Lakini tukiachana kwenye ishu kama ya mpira wa miguu, mimi nimekuwa nikifuatilia sehemu mbalimbali, kumekuwa na ishu kama michezo mingine kama ya riadha, labda ngumi, labda michezo yani labda mieleka au netball, mipira hiyo ya wavu sijui ya nini. Kitu tofauti hii wilaya ya Ngara, huo mpira wa miguu wenyewe ambao unaona unasimamiwa bado haufiki popote. Vipi kwa upande wa mipira michezo mingine kama riadha? Unaona kabisa mimi sijawahi kushuhudia riadha, hata nikienda kwenye mashuleni huwezi ukakuta mambo ya riadha watu wanafanya. Kwa hiyo niseme tu kwenye suala la michezo wilayani Ngara, yani hamna kabisa, yani bado sana. Sijui wanafanya kitu gani kwa viongozi waliopo kwenye suala zima la michezo, sielewi. Lakini ikifika kwenye kipindi cha uchaguzi au viongozi wakishapita kama wabunge na madiwani, utasikia wanakuambia fulani cup, sijui nani cup, diwani cup, mbunge cup. Vikishapita muda wake pale, ukishapita muda wake uone akaweka nguvu kwenye swala zima la michezo. Na hii imekuja hata kwenye swala la burudani, najua tutakuja tutazungumzia, lakini kwenye swala la michezo binafsi nasema kwa Ngara, hata mtu yoyote anayeangalia na hiki kipindi anaanza kuniambia ni wachezaji wangapi ambao wametoka Ngara tunawajua, wapo timu sio tu Simba na Yanga, yaani tuwasikie tu hata Kagera Sugar, tuwasikie tu hata sijui Lipuli, sijui Hefu, ni wangapi ambao tunawajua sisi, au hata daraja la pili huko la ngapi. Sana sana labda kuna kijana tu tunamjua yuko huku Nzaza, sijui labda kuna wengine ambao yuko Kagera Sugar, sidhani kama kuna wengine.
tunamalizaje Makavu Live siku ya leo?
Mimi nadhani kwa Makavu Live siku ya leo kwenye upande wa michezo ni swala zima kwa viongozi kuangalia kwanza, wanapochagua viongozi wa michezo au wanaosimamia mambo ya soka, wachague viongozi ambao kwanza wana passion, wanaupenda huo mchezo kama mpira wa miguu ndio naweza nikauzungumzia sana kwa sababu ndio nimeona wana uongozi. Sijui kwenye upande wa sehemu nyingine kama wana viongozi. Wachague mtu ambaye anapenda michezo, mfuatiliaji, ana moyo, sio mtu ambaye anachukua kitu ni kama cha ziada. Yaani michezo mpaka amuone labda DC au nani kaandaa kitu fulani ndio inaenda. Wakati kuna kupambania angalau Ngara kungekuwa na timu ambayo inaeleweka, ambayo inapambania angalau ingekuwa hata daraja la tatu basi au daraja la pili, hata kimkoa, lakini hamna. Leo hii ukizungumzia Ngara kuna timu gani ambayo inafahamika hata kwa Tanzania kwamba labda angalau ipo daraja la tatu?
Huwezi kuipata timu yoyote. Sana sana tunasikia historia, sijui zamani kulikuwa sijui na timu gani, sijui alipita Kibu Denis, sijui Kumuyange. Umeona? Lakini kwenye michezo mingine kama kuogelea sijui na nini huko kote ndo, yani huko ndo usiseme. Kwa Ngara hii hata ukitafuta swimming pool sidhani kama zinazidi hata sidhani kama zinafika 10. Mimi binafsi sijawahi kuziona, labda watu wameweka nyumbani kwao. Kwa hiyo kwenye michezo kila kona yani hamna kitu. Lakini mimi nadhani viongozi wenyewe wakiamua, yani kwa sababu viongozi ndio kila kitu. Viongozi wakiamua kuanzia wa serikali mpaka viongozi wa michezo, wakiamua michezo iwe kipaumbele, basi itakuwa kipaumbele, kwa sababu michezo ni sehemu ambayo inalipa sana. Unajua tukimzungumzia mtu kama Mbwana Samatta, pesa anayolipwa yeye, unaweza kumweka na mbunge, yeye anakula hela nyingi, anaweza kumzidi mbunge. Kina Msuva, kina watu wanapiga hela ndefu zaidi ya milioni 20 ngapi huko. Kama Faisal yupo Azam tu pale, anakula zaidi ya milioni 10 na ni mchezaji. Kwa nini ukitoa mchezaji hapa Ngara akilipwa hata milioni 10 au ngapi, si anaijenga Ngara na Ngara inaendelea. Kwa mwisho wa siku mimi nadhani kuwaambia cha mwisho, viongozi wasimamie. Kama wanagawa pia pesa ya kufanya kitu kama kujenga uwanja, wajenge vinavyoeleweka.
Nikushukuru sana Mwafrika, lakini pia nikushukuru mtazamaji wa kipindi hiki cha Makavu Live, na ulikuwa na mimi Uncle G, lakini nilikuwa na mchambuzi wa masuala ya michezo na burudani Mwafrika. Kama huja subscribe tafadhali, na hii ni 2024.